Wanjala, mwanafunzi aliyeuandika mtihani wa kitaifa darasa la nane mwaka uliopita na kujizolea alama 370, huenda akakosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza wakati shughuli hiyo inapotarajiwa kung'oa nanga rasmi juma lijalo kwa kukosa yeyote ambaye anaweza akafadhili masomo yake ya shule ya upili, kama anavyotuarifu sasa Millicent Kubai.
Katika kijiji cha Kochwa, eneo bunge la Navakholo, nakutana na Vincent Wanjala mwenye umri wa miaka 16 akiwa katika harakati zake za kufanya usafi. Kulingana na Vincent ambaye ni yatima, aliufanya mtihani wake katika shule ya msingi ya Chesegem iliyo katika kaunti ya Uasin Gishu, elimu iliyofadhiliwa na shangazie dadake marehemu mamake, japo baada ya mtihani alimrudisha kwa babu yake akidai hataweza mzigo wa shule ya upili.
Nina umri wa miaka 16. Nilisoma katika shule ya msingi ya Chesegem. Aliyenisaidia ilikuwa ni dada ya mamangu, na baada ya kufanya mtihani wangu wa kitaifa aliamua kunirudisha kwa babu zangu, kwa maana yeye alifika mwisho wa kunisaidia. Pia yeye ana watoto, ana majukumu kusaidia watoto wake, sasa akaamua kunirudisha. Kwa vile shule zinafunguliwa juma lijalo, na nimeona hali ya babu zangu hawezi kunisaidia, sioni kama nitaweza kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hivyo ningependa kuomba mtu yeyote aweze kunisaidia ili niweze kujiunga nami nisome ili niweze kuhitimu ndoto zangu.
Ndoto zako ni kuwa nani baadaye labda kwa maisha?
Mimi ningependa kuwa mwanahabari.
Vincent kwa sasa yupo chini ya babuye Joseph Shihumbeli na nyanyake Christine Masika ambao wanaelezea hawana mbele wala nyuma.
Mjukuu wangu baba yake alikufa, mama yake akakufa, nikamlea. Ikafika wakati akaenda kwa tata ya ndugu ya mama yake, ndiye alisomea, lakini kwa kupita alipata maksi 370. Sasa tata yake alinisukumia, alijua ya kwamba yeye naye yuko na watoto wake wanasoma. Sasa akasema wewe enda kwa babu yako pengine ukae huko, lakini sasa yeye naye alikuwa na watoto wengine ambaye anasomesha.
Wewe huwezi kulipa fees?
Asiwezi sababu mzee ni miaka mingi. Na 82 years. Mzee yangu.
Kuna ng'ombe ya kuuza?
Hakuna kitu. Shamba na ninaishi tu hapa kwa ploti.
Huyo ni mtoto ya mtoto yangu na alikufa, mama yake aliaga. Sasa alikuwa anasomea kwa dada ya mama yake. Sasa dada ya mama yake naye iko na watoto. Sasa ndiye alituletea. Sasa sisi tunashindwa, sasa tutafanya.
Si labda mtauza ng'ombe, uuze shamba.
Ni ng'ombe hata sisi. Sasa sisi hakuna ng'ombe ndio tutauza.
Nataka wanisaidie mtoto ya mtoto yangu asome. Anaweza kunisaidia pengine nyuma kama Mungu anasaidia yeye.
Mimi sina uwezo, sina aina ya kupata kitu, lakini mimi nasema kama Mungu anasaidia mtu yeyote naonekana anaweza kumchukua na msaidie masomo yake.
Bidii ya Vincent ya kujizolea alama 370 huenda iambulie patupu, akihofia kufeli kujiunga na shule ya upili wa wavulana ya Malava alikoitwa kutokana na ukosefu wa karo. Millicent Kubai, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.